Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Natumai unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo taarifa zetu awamu hii. Katibu wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli hii leo amewashangaza wengi baada ya kukutana na Rais William Ruto katika ofisi yake katika ikulu ya rais kule Nairobi. Francis Atwoli alikuwa miongoni mwa wajumbe katika jamii ya Waluhya waliokutana na Rais Ruto siku ya leo. Ikumbukwe kwamba Atwoli alikuwa mkosoaji mkali wa Rais Ruto wakati wa kampeni, kwani Atwoli wakati huo alikuwa anamuunga mkono kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Lakini mara hii mambo yameonekana kuwa tofauti, kwani Atwoli alikuwa anamuunga mkono kinara wa Azimio la Umoja chini ya muungano wa Azimio la Umoja, lakini baada ya matokeo ya urais kuweza kutangazwa, ilibainika kwamba Raila ama mzee Francis Atwoli aliweza kukubali matokeo ya urais na kusema kwamba ataweza kufanya kazi na Rais William Ruto. Lakini Atwoli ameweza kuwashangaza wengi baada ya hii leo kuweza kuungana na wajumbe wengine na kuweza kukutana na Rais William Ruto kwenye ofisi yake kule kwenye ikulu ya Nairobi. Ikumbukwe kwamba wengi waliweza kumkosoa Atwoli wakisema kwamba Atwoli ameonekana kuwa msaliti baada ya kujiunga ama kwa upande wa Kenya Kwanza, na wanasema kwamba ni makosa makubwa ambayo aliweza kufanya. Lakini ni kwamba hii leo katibu huyo wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli ameweza kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi, ambapo ameweza kufanya mkutano na wajumbe wengine na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba kinara ama yule katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli ameweza kumkumbatia na kukubali kufanya kazi na Rais William Ruto. Achilia comment kwako pale chini, na vile vile kama hujashare make sure una share, na vile vile kama huja subscribe make sure una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254.